Klabu ya Simba iliyokita kambi yake Ismailia ya Misri kwa ajili ya kujifua kwa ajili ya maandalizi ya msimu ujao, yani 2024 2025. Katika kambi hiyo Kibu Dennis hajaonekana na hayupo katika kambi. Na Privadinho, mkuu wa kitengo cha Digito Yanga, aliibua mazito kuhusiana na Kibu akisema kwamba Kibu ambaye aliongeza kandarasi ndani ya kikosi cha Simba ni kwamba Simba hawajammalizia kumlipa fedha zake. Privadinho aliweza kuandika hivi, na Ahmed Ally msemaji wa Simba naye amemjibu Priva. Yeye aliandika hivi: imaji huyu ndio awe shangazi yake Kibu. Alisindikiza video clip ya mdada akiwa anapiga kelele na kuendelea kwa kuandika hivi: na hela yake hamjamlipa, mnatuma waandishi waseme passport imejaa au kusafiri kwenda mkoani, alikuwa anagongea muhuri nini? Mpeni milioni 350 yake na bin Del aliyotoka nje ya 2023 not as was. Hii ni nukuu ya Privadinho, mkuu wa kitengo cha Digito Yanga, akidai kwamba Kibu anawadai Simba. Na hii hapa ni kauli ya Ahmed Ally, msemaji wa Simba, akimjibu Privadinho na wale wote ambao wanaoji Kibu Dennis yuko wapi, mbona aonekani kwenye kambi ya Simba huko Ismailia? Haya hapa majibu ya Ahmed Ally, msemaji wa Simba.
Kibu Dennis Prosper Mkandaji Drogba bado hajajiunga na kikosi na sijapewa taarifa mpya mpaka sasa kwa nini bado hajajiunga. Na taarifa niliyokuwa nao ni kwamba bado hajajiunga. Kesho Mwenyezi Mungu akijalia, Jumatatu nikipewa taarifa mpya na mtendaji mkuu wa Simba Sports Club Bwana Imani Kajula akinijulisha nini kinaendelea baina ya Kibu Dennis na mwajiri wake, basi nitakuja kueleza hapo kwenye.